Siasa, kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbavu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Wanalia wafanyabiashara, wanaomba serikali wasikilize. Kwa kusema haya, hatupingani na serikali, ila tunaomba vilio vyao visikilizwe.
Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine.
Mimi nasema kwamba kama ni uzalendo, basi wote tufunge mikanda, sio wachache wawe kama mbuzi wa kafara, alafu wengine waishi kwa kujinemesha. Sheria za usimamizi wa rasilimali za taifa zitazamwe kwa jicho lingine, ili kila mmoja aone vyema na afurahie kuwa kwenye nchi ya Tanzania aliyotupa Mungu wetu. Hayo ni machache ndani ya wimbo huu. Nikipata nafasi tena nitazidi kuelezea changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wanadamu duniani.
Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho.
Nchi imefikia mahali ambapo sasa hivi lazima tuseme ukweli, wapigaji wamekuwa wengi. Wapigaji ni wengi. Wengine utasikia tu mama anaupiga mwingi. Sio anaupiga mwingi kwamba anamsifia kwenye moyo. Anaupiga mwingi yeye, anaiba hela. Anatandika pesa alafu akija huko anajifanya anasifia. Sikia kitu kama hicho. Lazima mjitafakari, na hasa mkurugenzi mpya, usije ukaleta mzozo wa watu wakagoma wenye mabasi alafu baadaye ukaanza. Maana siku hizi kuna tabia imeanza, na hasa wenzetu wa huko mbele huko. Watu wa Kigoma wanasikia wanampinga mama, mnapangazia wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayeleta sheria, mnayeleta vitu ambavyo havitekelezeki. Watu wa Kigoma au watu wakifanya hivi kwenye haki zao za msingi, na mama hawa anampinga mama. Nyinyi ndio mnayepinga mama, mnaweka mavitu ya ovyo ovyo. Nyinyi ndio wapingaji wa mama. Na nataka hata mama alisikie huko aliko kwamba wapingaji wako kwake na taasisi zake. Hawa ndio wapingaji wakuu, wanaweka vitu ambavyo havitekelezeki. Ndio kweli huo. Maana sasa hivi kila mtu anataka kukusanya pesa ili asitwange. Nyinyi semeni tu leo bunge tuamue pesa zote, taasisi zote hizi authority zote, mamlaka zote zinazokusanya pesa ziingie kwanza sijui benki kuu, alafu wapewe kidogo kidogo, kama mtaona hizi sheria zinakuja hizi. Sasa hivi sasa si anakusanya, anapanga plani, tandika. Watu wanatwanga huko, hela sio mchezo.